Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na Surat Naziat, na tulisimama jana kwa kuelezea kwa ufupi tu kwanza kisa cha Nabii Musa kama zilivyokuja katika aya za hii Surat An-Naziat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Aya mwanzo, hal ataka hadithu Musa. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, imekufikia hadithi ya Musa? Uslubu hii, uslubu ya kuna ulaini ndani yake na upole, uslubu talatuf walin anaotumia Mwenyezi Mungu katika kumweleza mtume wake, je, imekujia kisa hichi? Mfumo huu wa kuvutia, mtu anapenda kusikiliza anachoambiwa. Hal ataka hadithu Musa, je, imekujia kisa cha Musa? Na maneno kama haya unapotaka kuzungumza katika sura, katika kuzungumza kisa cha Musa na yale yaliyomfika Musa na yale aliyofanya, basi la budda upitie katika sura Taha, kadhalika sura Al-Qasas ambayo nimeeleza kwa kirefu kabisa habari ya Nabii Musa tokea kuzaliwa kwake na kabla yake, na Firauni namna gani alivyokuwa Firauni. Firauni alikuwa Firauni, anakuwa jitu jeuri la kupindukia mipaka katika uovu wa kila aina na ufasadi. Naam, tagha at-tughyan, kupindukia mipaka katika kila aina ya uovu na katika kila aina ya ufasadi na uharibifu. Kisa cha Nabii Musa tukija tukitizama katika sura hal ataka hadithu Musa, hapa imetajwa katika Naziat, katika sura Taha imekuja baada ya kutaja sifa za Mwenyezi Mungu. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna wa hal ata wao kuna wao wa hal ataka hadithu Musa. Kule imekuja kuelezea nini na hapa inaelezea nini? Hal ataka hadithu Musa, je, imekujia kisa cha Nabii Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, wakati Mola wake alipomuita, nadahu, alipomuita pahala gani? Bilwadi almuqaddas, katika bonde takatifu. Bonde lile linaitwa Tuwa, anasema baina Madina na Misri, bonde la Sinai. Bonde hili takatifu linaitwa Tuwa. Hal ataka hadithu Musa, imekujia mfumo huu wa kumuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia hal ataka hadithu Musa. Halafu uslubu huu uliotumika, hal ataka hadithu Musa, maneno haya baina Mola subhanahu wa ta'ala na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini namna ilivyokuja kwa njia ya nini ya kumliwaza mtume kwa lutf, utaratibu na upole na mfumo huu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama nimemwamrisha Musa atumie mfumo huu kwa jeuri kuliko watu wote wa jeuri wakati ule Firaun, kwa kumwambia nini? Faqul hal laka ila an tazakka, hal laka ila an tazakka, sio kwa jeuri bali kwa taratibu. Je, unaonaje? Je, unapenda? Hal laka ila an tazakka, je, utapenda kutaka kujitakasa nafsi yako? Uslubu huu Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, tumemwambia Musa amwambie Firaun kumnasih, hal laka ila an tazakka. Na kuna kisa cha Mtu aliyekuja kumnasi Harun Rashid, Khalifa Harun Rashid, alikuwa anasema unasali, hata kuna riwaya alikuwa akisali rakaa 100 kwa siku. Alikuwa mwaka na hiji, mwaka na anapigana vita. Harun Rashid Khalifa Bani Abbas, khalifa huyu al-Abbasiyin, khalifa wamemportray kwa picha mbaya sana, kwa sifa ambazo hakuwa nazo, lakini alikuwa mtu mwema sana. Amekuja mtu kumnasih, na jiona yeye ndo anakuja kumnasih mimi khalifa almuslimin, akatumia uslub ya ukavu kabisa na ujeuri ndani yake. Anamnasih nani? Harun Rashid, khalifa almuslimin. Na Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na maneno mazuri, mawaidha yalikuwa mema. Hiyo ndio uslubu tumia. Alipokuwa anaendelea na kutolea kali, wewe dhalimu, wewe sijui unafanya nini, akamwambia sikiza, sitaki nasaha zako, umeondoka, ondoka. Aliyekuwa bora kuliko wewe Musa alayhi salam alikuwa mtume, akaenda akaamrishwa na Mwenyezi Mungu, amri kutoka Mwenyezi Mungu, kamnasi alikuwa mwovu kuliko watu wote, naye Firaun. La, wewe hujafikia stage ya Musa wala mimi sijafikia stage ya Firaun, kwa maluni. Na kaambiwa faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha, mwambieni maneno ya laini mepesi, hasa akakumbuka au akaogopa. Ondoka, sitaki nasaha yako. Tizama watu wenye kufahamu mambo. Kwa hivyo unapoambiwa siku zote mwambie mtu kwa maneno mazuri, maneno mema si yanamtoa nyoka nini pangoni, eh? Kwa hivyo ukitizama uslub kama hii, faqul hal laka ila an tazakka. Nani huyu Musa mtume anaamrishwa nani? Na Mwenyezi Mungu. Amwambie nani? Ja rajul taghiya min at-tughat, wakubwa Firaun. Fahal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Na kule iko nini alipokwenda kumlingania akasema wassalamu ala man ittaba alhuda, kuna salamu na amani kwa mwenye kufuata hidayah na uongofu. Subhanallah. Kwa hivyo hapa imekuja uslubu hii, tunaanza tena kutafsiri hal ataka hadithi Musa. Jana tulipitia mbio mbio, tukapata aya zaidi. Sasa turudi tena katika hal ataka hadithi Musa. Je, imekufikia hadithi ya Musa ya Muhammad? Idh, wakati, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, alipoitwa na Mola wake katika bonde takatifu lenye kuitwa Tuwa. Tukasema jana kuna qiraa ya Tuwa, Tuwa ndio qiraa yetu Hafs, na Tuwan na Tiwan te kwa kasra, ni bonde takatifu. Na katika surat Al-Qasas inatueleza, na katika surat Taha, wahal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa wahal ataka hadithu Musa la idh raa nara faqala liahli imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala an-nari huda. Kumbuka Nabii Musa alipomwambia ahli yake, mimi nimeona moto kule katika bonde lile kule, wacha nende mimi nikatizame, hasa tukapata jinga la moto, tukapata kuona njia yetu na kupata kujikoka moto kidogo, tukaondoa hii baridi kali katika miili yetu. Alimwambia mkuthu inni anastu nara, nimeona moto, ali atiku minha bi khabari, takuleteni habari zozote. Habari gani nataka? Sisi tuko wapi? Wapi njia ya kwenda Misri? Wapi njia anataka? Kwa sababu yeye kaondoka Madian baada ya kusha kutekeleza aliyotekeleza na kukaa kumhudumia bwana Shuaib, ikiwa ndio Shuaib au bwana rajul khair huyu, na kuoa mke mukabil mahari ya nini, mahari na malipo yake kwamba nini, akaye amhudumie miaka 10, 8 au 10 kama kisa katika Qasas ilivyokuja. Anaondoka, wanakwenda zao njiani, wanarudi sasa. Hasa miaka 10 hii itakuwa Firauni kisha sahau kule na mambo yameshapoa sasa, wacha twende turudi. Wakati wanarudi njiani ndo wakaona moto katika bonde. Yanaelezwa katika sura Taha, yanaelezwa katika sura Al-Qasas.
Katika sura Taha, falamma ataha nudiya ya Musa, alipofika akaitwa nudiya ya Musa. Mwenyezi Mungu anazungumza na Musa, ya Musa inni ana rabbuk, hakika mimi ni Mola wako mlezi. Fa basi fakhla'na alaik, vua viatu vyako, vua ndara zako hizo. Innaka bilwadi almuqaddas, uko katika bonde iliyotakatifu iliyotakaswa. Tuwa, innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na mimi nimekuchagua wewe kuwa ni mtume wangu, kwa hivyo sikiliza yale unayofunuliwa. Wastami' ila yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri, ujue kwamba mimi ni Mungu, hakuna anastahili kuabudiwa ila mimi. Kwa hivyo fa'budni, niabudu mimi, wa aqimi salata lidhikri, nasimamishe sala kwa utaji wangu. Kule alipokwenda katika sura, tunaposoma katika sura Al-Qasas hapa, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Kwa ufupi, na mara nyingi sura Juzu Amma inakuja visa vyote vilivyotajwa katikati ya msahafu kwa ufupi inatajwa. Kwa hivyo wewe tafuta kule unaposoma aya, unaposoma neno, ukitaka kujua urefu wake na vilivyo hasa, unakwenda katika sura ambazo zilitajwa sana. Musa katika mitume waliotajwa sana kabisa, yeye number 1 katika Qur'an, bali yeye kachukua sura nzima ya Qasas takriban, ukiwacha Taha, Araf na sura sehemu nyinginezo tele zimetajwa, kwa sababu kuna sura kama ambayo imetajwa mitume kwa jumla kama Shuara, kama sura sura Anbiya, Shuara na sura nyinginezo, Hud, wanatajwa kwa ujumla kama walivyotajwa katika sura Safat, na sura nyingi hutajwa kwa kila vipande fulani fulani katika maisha yao, katika makusudio yaliyokusudiwa katika sura zile. Kila sura inakusudia kusudio fulani, walikuwa wanatajwa mitume kadha pamoja. Kwa hivyo Musa katajwa kama vile, lakini kachukua sehemu kubwa katika sura Taha na sehemu kubwa zaidi katika sura nini? Sura Al-Qasas. Tunapokuja katika sura Al-Qasas inaonyesha namna gani toka alipoondoka akamua mtu, akaja mtu kumhadharisha, ondoka utakuua. Jamaa wamejikusanya huko, wanapiga mkutano mkubwa wa kukamata ukuwe. Akakimbia mpaka akafika pahala ambapo ndo Madian. Pale akakutana wanawake wawili wanataka kuchota maji, wanasubiri, akawasaidia, akaitwa na bwana baba yao. Kisa kirefu kinaelezwa katika sura Qasas. Hatumo katika yote isipokuwa kwamba nini, akaambia wewe uko katika amani, uko mbali na Firaun, hapa kaa kwetu, nitakuozesha mtoto mmoja katika watoto wangu na ukae unihudumie miaka 8, lakini ukitimiza 10 haya. Wakaahidiana kwa kiapo kwamba nini nitakaa. Alipotimiza sasa, falamma qadha Musa al-ajal, unakuja katika aya 29. Baada ya kutimiza sasa hivi bwana, mimi nimeshafanya li alayya, juu yangu liko wajibu kwangu, nishatekeleza, nishatimiza muda wake. Falamma qadha Musa al-ajala wasara bi ahlihi, akaondoka na ahli yake kuelekea kurudi. Hapa ndo utume unaanza hapa, baada ya kusha kuondoka Madian. Wasara bi ahlihi, au sio? Akaenda zake anasa min janibi Tur, upande wa Tur Saina. Tur katika sura Mu'minun imetaja Turi Saina, na hapa Tur ule Wadi Muqaddas. Yote hii ni Tua, Tua, Tur, hizi zote ni maana moja, yani hapo hapo pahala ambapo aliposhushiwa Mtume Musa utume wake alipopewa. Nabii Isa kwa katika nini Sair Palestine, huyu alikuwa Sinai. Na kwa hivyo akaambiwa ni anasa min janibi turi nara, ameona moto yale yale, ameona moto, twende kule pale. Akasema nini? Qala li ahli mkuthu inni anastu nara, kama ilivyokuja katika Taha, ngojeni hapa, mimi nimeona moto kule, laali atikum minha bi khabar, huenda nikakuleteni nini, nikakuleteni kutoka huko habari.
Au jadhwatin minan nar, au mkaleta nini kijinga cha moto, la'allakum tastalun, mpate kunini kuota moto kidogo, kuondoa baridi. Falamma ataha kule, falamma ataha nudi, akaitwa min shati alwadi alayman. Kila moja inakupa kipande cha maaluma upande shati nini alwadi, upande wa bonde wa kulia, alayman fil buq'ati almubaraka. Hapa ndipo kuna nini? Kuna buqa, eneo lililobarikiwa mubaraka, minashajara, katika mti hapo. An, kwa kuambiwa ya Musa inni ana Allah, ewe Musa mimi ndio Allah. Kalimullah Musa kwa mara ya mwanzo anasemeshwa na Mola wake kwa kupewa jukumu la utume, na hapo hapo anapewa kabisa na ile file number 1 kwanza. Nenda anza kwa Firaun. Faili ya kwanza, anza tekeleza kazi yako kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mudaththir qum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rijza fajir wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Haya ila akhiri. Kwa hivyo hapa ilipokuja alipopewa nini, anni ana Allahu rabbul alamin, mimi ndio Allah mola wa viumbe wote. Kabla hujenda masala asak, fimbo na mkono wako utie kwa pani, utoe, unang'ara, unameta meta, unatoa mwangaza, utafikiri tochi uliotia betri 10 ndani yake au zaidi. Akaambia hebu tupa fimbo yako, ikageuka joka. Haya yote yametokezea katika nini? Katika bonde hili. Wakati anapopewa utume anapewa na nini hii authority, power ya ukamilifu, power ambayo yeye hajui alikuwa nayo, lakini Mwenyezi Mungu kishampa, anamwandikia kwa hapa, nakupa power sasa hivi, fimbo yako itupe, itageuka joka hapa, kila mmoja atakimbia mbio, lakini wewe peke yako ndio utakuwa usiogopa, kuthibitisha utume wako. Tupa fimbo yako, huyo anataka kukimbia. Falamma raa tahtaz kaannaha jan, anaona hilo linatikisika, linatisha kama nyoka kubwa. Wala mudbira, kageuka mbio, kapamgonga, anakimbia. Wala yuaqib, hajatazama nyuma, huyu anakimbia. Anaambiwa ya Musa, e Musa, aqbil wala takhaf, hebu rejea tena, geuka huku, usiogope. Innaka min al-aminin, hebu niambie, unapewa maneno hayo, wewe uko katika amani kabisa. Anayekusemeza humwoni, lakini kutokana na kusemezwa kule pale pale kajua kwamba hapa kuna kazi hapa. Hapa mepambana na kitu kitukufu zaidi. Hii ni super power, kwa sababu mambo mangapi yametokezea? Moto ule haoni mtu, haoni chochote, anasikia sauti na kumwambia kwamba mimi ni Mungu wako. Halafu baadaye ukitazama hapa moja kwa moja, alqi asak, tupa fimbo wako. Lakini kule katika sura Taha, wama tilka biyaminika ya Musa, kitu gani mkononi mwako? Ala, sasa kishajua sasa Mwenyezi Mungu na kishasikia na amri kwamba jambo la mwanzo tekeleza wewe katika ibada, inuka usali, waqimi salata lidhikri, simamisha sala kwa ajili ya mtajo wangu. Na huku Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ya al-muzammil qum faanzir rabbak, ya al-muzammil qum al-layla illa qalila, sali kwa ajili ya utajo wangu, qum al-layla illa qalila nisfahu inqus, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Anajua Mwenyezi Mungu unasimama siku nyingine nusu ya siku, siku nyingine thuluth, na pamoja na watu masahaba. Kwa hivyo ibada hii ni kwanza ni power ya kukupa kuchaji ya imani yako katika moyo, ili izidi power kwa kuweza kukabili kazi kubwa uliyopewa. Kazi inataka power kubwa sana, inataka voltage kubwa sana, na lazima hii voltage ipate kwa njia ya sala, kwa kusimama usiku. Na hapa naambiwa sasa hivi, sasa umshajua wajibu wako kwa ibada na sala, sasa hivi kazi yako sasa, mapambano yataanza vipi? Wama tilka biyaminika ya Musa, nini mkono mwako wa kulia? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra, hii fimbo yangu mwenyewe ndo nategemea, najikongoja nacho, ndo natumia kuangushia angushia majani kwa ajili ya wanyama wangu wapate kula, na mambo mengi anasema tu, aropoko tu Musa ana hamu sasa hivi kuzungumza muda wake. Ngoja.
Wale maarifu qala bas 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 bas, yatosha, najua yote hayo. Alqiha ya Musa, itupe we Musa. Faalqaha. Hii anafanya nini? Wanasema wanafanya rehearsal. Waarabu wanaita prova. Wanafanya nini? Mkadima jambo kwanza, practice kabla hujaenda kutenda kile kitu. Wanafanya mazoezi mpaka mazoezi yakishakolea, ushajiona uko perfect sasa 100%, unakwenda kutekeleza sasa mbele ya watu, mbele ya nafsi pale. Wakati ule utekele, maanake ingelikuwa ambapo chukua fimbo, ukifika huko ukikutana na Firauni itupe, tutageuka nyoka, sitatisha bwana. La, alqi asaka, tupa sasa. Faalqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, hilo likageuka joka. Hapa kaambia nini? Usigeuka wala anasema nini? Alifikiri joka kubwa, wala fimbo hiyo imekuwa joka, kageuka mbio Wala mudbiran wala yuaqib, kakimbia kaambia la, kwetu sisi haogopi watu bwana, la takhaf innaka minal aminin, katika amani. Kule kaambia ni kaambia tupa fimbo yako fa idha hiya hayyatun tas'a qala khudhha wala takhaf, ichukue wala usiogope. Kusanya maneno ya Qasas, maneno yani Taha, ili upate nini maana. Sanuiduha sirataha alula, tutarejesha kama ilivyo mwanzo. Hebu niambie, mtu kishafanyiwa mazoezi rehearsal, sasa kwenda kutekeleza sasa, wakakusanya manini wachawi wote na Firauni na yote haya, baadaye hebu wanaambia sasa, tupeni vifimbo vyenu na vikamba vyenu vione nyoka kwa mazingaombwe wenu na udanganyifu wenu, kini macho chenu mtadanganya. Yukhayalu ilaihim annaha tas'a, inapitikia kama kwamba kweli inakwenda, kumbe viko vile fimbo fimbo, kamba kamba vile vile, lakini wanadanganya watu wacho. Lakini je, huyu wachawi wanajua yote, ujanja wote. Alipotupa Musa ambaye ila hii si fimbo, huyu mtume kweli huyu. Pale pale wakasujudu wakaamini. Kwa hivyo wakati unafikiri anapotupa mwanzo na uoga na kugeuka na kukimbia, atupokuja apambana na wachawi wote na Firauni kakaa kwenye kiti chake pale, haya tutupe sisi mwanzo au wewe? Kaambia tupeni nyie kwanza, sisi ni mahodari, tupeni nyie, mimi baadaye. Wakatupa wao, vikageuka vijoka joka pale, watu wanaanza kuogopa. Haya sasa mimi naanza sasa kwako. Hebu niambie, anapotupa fimbo yake ili ageuke joka wakati ule, Musa atatupa kwa hali gani? Uoga? Abadan, uoga umekwisha kule. Innaka minal aminin. Tupa akatupa pale, wanakoza inakwenda inameza tu vijoka vyao vile moja moja wote akamaliza. Naye kakaa bukheri, si mnakatanye, mimi ni mtume nakwambia. Sasa hivi Firaun mwenyewe kaingia uoga, lakini hawezi kuonesha uoga wake, hawezi kuonesha uoga wake eh? Halafu fi jambo la pili, usluk yadaka usluk yadaka fi jaibik, weka mkono wako katika mfuko au pembeni au kwapani. Wadhmum yadaka ila janahik, janah yani mbawa, bimaana pia ni mikono. Wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su ayatan ukhra, itatoka meupe, wala sio kama ina ugonjwa haina ukoma, haina jambo lolote, bali mikono bidhaa, haina su yote, haina ugonjwa wote, bali Mwenyezi Mungu ametia nuru, inatoa mwangaza mkubwa vidole. Hii katika hii alama ya pili, hii alama ni ya pili, ayatun ukhra linuriyaka min ayatina alkubra, ili tukuoneshe ya Musa katika ayati zetu kubwa kubwa. Kwa hivyo tunapokuja katika kusoma katika sura yetu, aya yetu hii, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, unapata picha yote ile alipokuwa akishatoka Madiana na kishafika pale, akaona kiza cha baridi, kiza, akaona mwangaza kule, akasema ngoja kaeni hapa familia yangu na watoto wake, mimi nakwenda kutizama, nitapata habari yote, kupata kujua location. Unajua hamna simu, hamna siku hizo, sio location yake, nikapata kule kwa watu wanaoishi pale kwenye moto ulioko, hakuna watu, hakuna chochote, lakini umeingia katika buqatin mubaraka fi shati al-ayman, katika sehemu ya kulia ya nini ili bonde ili. Alafu kutoka hapo anatoka sasa hivi, mimi lakini nimeua mtu sijui, akaambia la, achana nao, mimi innani ma'akum asma wa ara, niko pamoja na nyie, naona na kila kitu, nendeni tena mwambie hivi na hivi na hivi Firaun.
Na hii kumwambia hivi na hivi imekuja katika nini? Faqula lahu idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, maanake amepindukia mipaka katika uovu wake. Faqula lahu qawlan layyina, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha, huenda akakumbuka akajua kwamba kuna moto, kuna nini, kuna adhabu, kuna Mungu wa kweli, kuna kuabudu, au yakhsha, waogope. Hapa akasema nini? Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Je, unaonaje, utapenda kujitakasa na nikuongoze kwa Mola wako ala upate kuogopa kujua haki ilivyo? Kwa hivyo hapa kasema nini aya mwanzo? Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Hapa akakwambia innahu tagha, na imewachwa tagha. Tagha fi nini? Katika jambo gani? Katika watu kuonea. La, inapokuja tagha ikawachwa maamul, wahudhifa almaamul, kile chenye kutendwa chenyewe katika jambo gani, tughyani yake ina maana inakupa ausa maana kubwa. Tagha fi kulli shay, kila utachofikiria wewe tughyani ya Firauni mingi hapa. Tagha fi rabbi, akasema yeye kwamba kajipindukia mipaka kujua Mola wake, akasema ana rabbukumul a'la. Akasema wakati mwingine akasema waqala Firaun ya ayyuhal mala, baada ya kuwakusanya watu, enyi watu wakubwa wakubwa, viongozi wangu wa mawaziri wangu na nani, mala, vigogo venye kukontrol watu busataa, watu adiin. Wale akaambia ya mala, mimi nakwambia nyie, ili nini mueneze neno langu kwa watu wote wengine waliobakia. Ya ayyuhal mala ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi simjui kwa ajili yenu nyie kwamba kuna Mungu yote ghairi yangu mimi. Je, yuko? Ndio maana yake. La, wewe ndo Mungu wetu. Basi fikisheni ujumbe kwa kila aliyekuwa hayupo, asiyekuwepo asiyekuwepo, aliyekuwepo mwambie asiyekuwepo, asiyekuwa na mwana aelekee jiwe, lakini habari hizi mfike kila mmoja, wajue kama mimi ndio Mungu wenu. Na kwa hivyo hapa ana rabbukum al-ala, na ukasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Haya maneno mawili haya, tughyan ma Allah, kapindukia na kutakabar mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama maa nas, amechinja watoto wa kiume, amewacha huru wanawake, yuqatiluna abnahum wa yastahyuna nisaahum, anaua wayastahyu nisaahum, anaua watoto akiwacha hai wanawake, anaua watoto wa kiume, akiwafanya watumwa wa Bani Israili, akifanya dhulma kila aina na kuwatesa katika kila jambo, kila aina dhulma amefanya. Hii ndio tughyan. Kwa hivyo innahu tagha inatosha bila kuongeza kitu. Amepindukia mipaka katika uovu wake. Khalas, kusanya kila aina uovu mpachike nayo Firaun. Huyo ndio Firaun. Kwa hivyo idhhab ila Firauna, unaposoma idhhab ila Firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika yeye amepindukia mipaka katika, amezidi jeuri yake. Ana ukisoma, hebu niambie, ukisoma idhhab ila Firaun innahu tagha, idhhab ila Firaun innahu tagha, nenda kwa Firaun. Sasa utafuta taalil, kwa nini? Kwa sababu innahu tagha. Kwa hivyo unaposimama hapa inakupa maana zaidi kwamba nini na swala na wewe mwenyewe unalijibu, idhhab ila Firaun innahu tagha. Limadha? Liannahu tagha. Sawa. Tayib, baada ya kusema hivyo, alafu nakuja nini? Faqul, na useme maneno haya. Anafundishwa Musa kusema maneno laini kabisa, na Mwenyezi Mungu huko anamhutubia mtume wake, hal ataka hadithu Musa faqul hal laka ila an tazakka. Na asli ya neno tazakka yani tatazakka. Je, unaonaje, unapenda kujitakasa? Wa ahdiyaka ila rabbik, nikuoneshe njia ya hidayah kwa Mola wako mlezi. Rabbika, aliyekulea, aliyekuumba, aliyekupa kila kitu, sio ila Allah kwa kuogopa, ila rabbika. Ukishamjua rabbika, alafu uoga utakuwa kumwogopa khashya, sio kwa hofu wa faza. Fatakhsha alkhashya maana yake nini?
Kuogopa sio kama alfazaa walkhawf, ni khashya ya kuogopa na huku na kukitukuza kile unachokiogopa, kwa sababu inastahiki kuogopa. Huwa Allah, alkhashya maa Allah walkhawf walfaza maa ghair Allah. Na yule asiabudu asiamini Mwenyezi Mungu, hapo ndio inakuja fazaa, alfazaa alakbar, siku ya fazaa ndio kamba gumu la mwanzo utakashtuka zaidi, inaitwa nafkh alfazaa, mpulizo huo wa uhofu wa kutia hofu watu. Ama hapa alkhashya, alladhi yakhsha, akishajua akawa na ilmu, akajua Mwenyezi Mungu ndio mwenye kustahiki kuogopwa, ndio inakuja maana nini, innama yakhsha Allaha min ibadi alulama. Aliyekuwa alim mwenye kujua mambo anakuwa na uoga, ule uoga wa kumadhimisha Mwenyezi Mungu. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.